Habari gani mtazamaji wa Global TV? Hii ni recap ya Kurumba Babas hapa Global TV na kikubwa tutakuwa tunazipitia baadhi ya kazi ambazo tumewahi kuzifanya na zikawa zina wafuatiliaji wengi. Hali ilikuwaje siku hiyo wakati kazi hizo tunafanya, hisia, pressure, uhalisia pia wa mazingira ambapo tukio hilo tuliripoti. Sasa leo hii tuko na kesi ya Lengai Ole Sabaya ambayo imempa ushindi kwa siku chache hapa zilizopita, kwa maana juzi kwenye rufaa yake. Nataka tukuonyeshe siku ya kwanza alizungumza nini katika utetezi wake. Ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, miezi miwili kabla ya hukumu kutoka. Siku ya kwanza kuna vitu ambavyo aliviongea, utaviona hapo. Lakini siku hiyo nakumbuka kwamba watu wengi walikopo wamefika mahakamani kwa ajili ya kujionea kesi hiyo. Mimi mwenyewe nilikosa nafasi ya kuingia ndani kwenye chumba cha mahakama, na chumba kilikopo kidogo, kwa sababu tulikuwa tunatumia bado mahakama ya mwanzo ambayo ilikopo ina chumba kidogo kabla ya kuhamishiwa kwenye mahakama mpya ambayo hivi sasa at least ina upana au chumba chake ni kipana tofauti na ile ya awali. Kwa hiyo watu walikuwa wengi siku hiyo na kila mmoja alikuwa na shauku ya kufahamu kitu gani kimejiri. Tofauti na hivyo pia hata kwenye vyombo vyetu vya habari kwa maana ya media house, nakumbuka nilikuwa napata pressure kubwa sana kutoka ofisini kwamba hiyo story bado tuma haraka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuliifuatilia hiyo habari na ilitoka kwenye muda wa saa 11, japo mahakama iliahirishwa kwenye mida ya saa 8 hivi kutokana na kuifanya story hiyo katika viwango ambavyo visiwe na dosari. Hebu itazame story yenyewe.
Ikiwa ni tarehe 13 siku 25 za kusikiliza shauri namba 105 mkwaju 2021 ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo jamhuri inawashtaki Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Kesi hiyo imeendelea tena leo hii katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha na ikisikilizwa na hakimu mwandamizi Odira Amoro. Na katika kesi hii na mshtakiwa wa kwanza ambaye amepata nafasi ya kujitetea ni Lengai Ole Sabaya ambaye amejitetea kama shahidi kuelezea kile ambacho yeye amekielezea kwa kukiona ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021 maeneo ya Bondeni jijini Arusha, ambapo anatuhumiwa kwamba alifanya uhalifu katika duka la Mohamed Saadi, lakini pia alimpiga na kumwibia simu zake Bakari Msangi pamoja na kiasi cha fedha 390,000, lakini pia alimpiga na kumuibia simu yake pia na kiasi cha fedha mtu anayefahamika kwa jina la Ramadhani Ayubu. Sasa Lengai Ole Sabaya leo hii kuna ambayo amezungumza kama sehemu ya ushahidi wake mahakamani akiwa anajitetea akiongozwa na wakili msomi anayemsimamia pia katika shauri hili ambaye ni wakili upande wa tetezi anayefahamika kwa jina la Moses Mauna.
Lengai Ole Sabaya alianza kutaja umri wake ambapo alisema na miaka 34, kazi yake ni mwanasiasa na dini ni Mkristo. Baada ya hapo akala kiapo na baada ya kula kiapo akaanza kuongozwa na wakili msomi ambaye anamtetea anayefahamika kwa jina la Moses Mauna, ambapo alimueleza kabla na tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021 ulikuwa ukijishughulisha na shughuli gani? Sabaya akajibu, nilikuwa mtumishi wa serikali mkuu wa wilaya Hai. Wilaya Hai ambayo wewe ulikuwa unafanyia kazi ipo mkoa gani? Sabaya akajibu, mkoa wa Kilimanjaro. Unaweza kueleza mahakama wewe ulipataje ukuu wa wilaya Hai? Sabaya akajibu, niliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 29 mwezi wa 7 2018 ambaye ni hayati. Je, umehudumu kwenye wadhifa huo kwa kipindi gani? Miaka 2 na miezi 10. Sabaya alijibu. Na ulikoma kudumu ilikuwa ni tarehe ngapi? Nilikoma kuhudumu tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Bwana Sabaya, Mauna alimuuliza, unaweza kueleza japo kwa kifupi mahakama ni majukumu yapi ya mkuu wa wilaya? Sabaya akajibu, baada ya kiapo huwa kuna majukumu ya kusimamia maendeleo yote ndani ya wilaya husika, lakini jambo la pili ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa wilaya husika, kwa kuwa wewe unakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tatu, kwa mujibu wa kiapo utatekeleza majukumu yote utakayopangiwa na aliyekuteua ambaye ni mkuu wa nchi. Wakili akamuuliza, wakati unaeleza mahakama umekuwa ukitaja hicho kiapo na kiapo hicho kinahusu nini? Sabaya akajibu, kwa kuwa ni kiapo cha wazi naweza nikaeleza hapa. Unaapa kuilinda katiba na kutii mamlaka iliyokuteua. Wakili Mauna akamuuliza Sabaya, umeeleza hapa mahakamani kwamba ni kiapo cha utii wa katiba na mamlaka tu, ndo hayo tu? Sabaya akaeleza, kuilinda na kuitunza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa siri zote nitakazokuwa nazifahamu katika utekelezaji wa majukumu yangu ila kwa idhini ya aliyeniteua. Wakili msomi Mauna akiwa amesimama katikati ya mahakama wima akamtazama Sabaya ambaye ni mteja wake aliyekuwa kizimbani upande wa kushoto wa mahakama na kumuuliza, shahidi, ulieleza mahakama kuwa utumishi wako ulikoma tarehe 15. Sabaya akajibu, kilichokoma siku hiyo ni ukuu wa wilaya na sio utumishi wa umma. Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Kunisimamisha kupisha uchunguzi, ndipo wadhifa huo wa ukuu wa wilaya ulikoma. Kwa hiyo ulibakiwa na wadhifa gani baada ya kukoma? Sabaya akasema, kwa tangazo la rais sikufukuzwa utumishi wa serikali, nilisimamishwa. Katika sheria za serikali za mitaa mwaka 1997 nilisimamishwa ukuu wa wilaya, nimebakia na utumishi kwa kuwa nilisimamishwa na sikufukuzwa. Kwa hiyo sasa hivi hadhi yako wewe ni nani? Sabaya akajibu, mtumishi wa serikali. Bwana Sabaya, unaweza kuieleza mahakama tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Moses Mauna, wakili msomi, alimuuliza Sabaya. Nilikuwa ofisini Bomang'ombe, makao makuu ya wilaya Hai, na siku hiyo niliongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Hai kuanzia saa 3:30 asubuhi hadi saa 8:30 mchana. Mauna akamuuliza tena, unaweza kutueleza kulikuwa kuna ajenda gani kwenye kikao hicho? Sabaya akanyanyua kichwa na kumtazama hakimu. Samahani mheshimiwa hakimu, siwezi nikaeleza ajenda zozote za kikao kile hapa mahakamani. Wakili akamuuliza, kwa nini huwezi kueleza ajenda hizo, huku akiwa amemkazia macho? Sabaya akajibu, kwa sababu siwezi kueleza kwa kuwa ni siri na sina idhini ya kutoa siri hiyo bila kupewa idhini na mtu aliyenituma kufanya kikao hicho au kuendesha kikao hicho ambaye ni rais aliyeniteua. Baada ya kumaliza kikao nini kiliendelea? Aliuliza wakili Mauna. Saa 9 kasoro nilipokea simu kutoka kwa mamlaka iliyoniteua ikanipa majukumu ambayo nilitakiwa kwenda kuyafanya. Ulipewa majukumu gani? Wakili aliuliza. Sabaya akaendelea, nilipewa kazi ya kwenda kufanya Arusha na kuelezwa kwamba kuna watu wengine walishafika uwanja wa ndege Kia, na nikapewa assignment ya kwenda kuwachukua nisafiri nao kuja Arusha. Nini kiliendelea baada ya hapo? Aliuliza wakili msomi. Nilienda uwanja wa ndege Kia nikawachukua kwenye gari langu wakiwa na details zote za kazi walizotakiwa kwenda kuzifanya Arusha. Sabaya alieleza mahakama kwamba walifika jioni ya saa 11 Arusha, na baada ya kufika Arusha, kwa kuwa walikuwa na details zote, walienda kwenye eneo husika ambalo walitakiwa kufanya kazi hiyo katika eneo hilo na kumtafuta mtu mhusika walielekezwa. Moses Mauna akanyanyua kichwa chake na kunyanyuka na swali jingine kwa mteja wake Lengai Ole Sabaya, hilo eneo husika liko wapi hapa Arusha? Sabaya akajibu, lipo Arusha mtaa Sokoni. Mauna akaendelea, unaweza kuieleza mahakama ni kwa namna gani kazi ile siku hiyo ilitekelezwa? Sabaya akajibu, huyo mtu hatukumkuta, lakini wale waliokuwa na taarifa za huyo mtu walieleza kwamba walitarajia siku hiyo wangemkuta dukani. Tukafanya mawasiliano na mamlaka iliyotoa maelekezo, na aliyefanya mawasiliano nilikuwa ni mimi. Mamlaka ikatuambia imeshawasiliana na mkuu wa wilaya ya Arusha, watu waliokuwepo pale dukani tuwapeleke kituo cha polisi, watatusaidia kumpata mhusika wa duka hilo, na mimi pia niwasiliane na mkuu wa wilaya ya Arusha. Wakili Mauna akamuuliza Sabaya, huyo mtu mliokuwa mkimtafuta unaweza ukatuambia jina lake? Sabaya akajibu, anaitwa Mohamed Saad. Unaweza kueleza mahakama mlitekelezaaje hayo maelekezo ya pili? Sabaya akajibu, tulitekeleza kwa kuwachukua watuhumiwa na kuwapeleka polisi na kumjulisha mkuu wa wilaya ya Arusha na kumweleza maelekezo mengine atakuwa ameshapewa kwenye simu. Sabaya akaulizwa pia na wakili msomi, watu mliopeleka polisi ulikuwa ukiwafahamu ni wakina nani? Sabaya akajibu, siwafahamu ila hawakuwa wamiliki wa duka lile. Wakili akamuuliza, wewe ulijuaje kama si wamiliki wa duka lile? Sabaya akaiambia mahakama kwa kuwa watu walikuwa wameongozana nao kwenye ile kazi siku ile walikuwa na details zote za mmiliki wa duka hilo, na waliwahoji wale watu waliokuwa wamewakamata siku ile dukani, ambapo walieleza kwamba walikuwa na uhusiano na mwenye duka na wao sio wamiliki wa duka hilo. Wewe ulisema ni DC wa Hai, ipo mkoa wa Kilimanjaro. Arusha kuna vyombo vingi, TAKUKURU, TRA, polisi na kadhalika. Kwa nini utumwe wewe kufanya kazi hiyo? Sabaya akajibu, mwenye kujua ni mamlaka iliyoniteua. Kwa taarifa tu mheshimiwa hakimu, Arusha ni karibu sana. Hapo mheshimiwa hakimu, naomba uandike vizuri sana. Sabaya aliongea huku akimtazama hakimu mwandamizi Odira Omoro usoni. Kisha akafumba macho yake na kuangalia chini huku akiwa amevaa barakoa yake mdomoni. Sabaya akaendelea kuongea, hiyo haikuwa kazi ya kwanza. Miezi kadhaa iliyopita huko Chanika kulikuwa kuna mitambo iliyokuwa ikitengeneza noti bandia. Mtandao huo ulikuwa unatokea Hai hadi Chanika mkoani Dar es Salaam. Huko nilienda tukafanikiwa kukamata noti bandia na mitambo ya kutengeneza pesa hizo. Na gavana wa BOT anajua, makamu wa rais wa sasa aliyekuwa waziri wa fedha wakati huo naye pia anajua. Nilipewa kazi hiyo na mamlaka iliyoniteua na niliongoza kazi hiyo nilikuwa ni mimi. Mheshimiwa Hakimu, pia mamlaka hiyo nisingeweza kuibishia kwa kuwa ilishawahi kunipa kazi ya kufuatilia fedha za watu kwenye taasisi moja inayofahamika kwa jina la QNet katika wilaya ya Magu, Mwanza na Bariadi Simiyu. Taasisi hiyo ilikuwa ikichukua pesa za walimu na wafanyakazi na wastaafu wakidai wanapanda mbegu, wanazalisha alafu ziongezeke. Ikiwa imefika saa 7 mchana, lisali 1:30, Sabaya akiwa kizimbani akiendelea kujitetea. Wakili Mauna akamuuliza Sabaya, hebu ieleze mahakama wale watu uliowapokea na kufanya nao kazi kwa majina wanaitwa kina nani? Sabaya akajibu kwa kuwa kazi hiyo ilikuwa ni maalum na wanatoka ngazi za juu, akamuomba hakimu wa mahakama hii, hakimu mfawidhi Odira Omoro, asiwataje watu hao kwa kuwa pia hawako kwenye mashtaka. Shahidi, hebu vitaje vyombo vya dola unavyoshirikiana navyo unapopewa kazi ya kutekeleza majukumu hayo. Sabaya akajibu, huwa anashirikiana na vyombo vyote vya dola vilivyopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania napofanya kazi hiyo ndani ya wilaya ya Hai ama nje ya wilaya ya Hai.
Unaweza kuelezea watu hao mliwachukuaje kutokea eneo hilo la shughuli walipokuwa wanafanya shughuli zao? Wakili Mahuna alimuuliza Sabaya. Baada ya mahojiano kama nilivyoeleza mahakama, walipanga vitu vyao na kulifunga duka lao na tukawachukua na kuwakabidhi kwa polisi. Kwa hiyo duka walifunga wenyewe. Hapa mahakamani unashtakiwa kwa makosa matatu ya ujambazi. Kosa la kwanza, wewe na Sylvester Nyegu na Daniel Mbula kwa pamoja mliiba dukani milioni 2,769,000 kabla ya kumpiga Bakari Msangi, Numan Jasini, Ramadhani Ayubu, Salim Hassani na Ali Shabani huku mkitumia bunduki. Hilo wewe unasemaje? Aliuliza wakili Mahuna. Sabaya akajibu, Mheshimiwa Hakimu, hilo shtaka ni la uongo na huo mtaa wa Bondeni sikufika tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Na pili, hao watu waliotajwa hapo, Sylvester Nyegu sikuwa naye kabisa siku hiyo, na huyo Daniel Bula simfahamu kabisa na sikuwahi kumuona. Sabaya alieleza mahakama kuwa Daniel Bula hakuwahi kumuona katika maisha yake yote, na tuhuma za kuibiwa fedha kiasi cha milioni 2,769,000 hazifahamu na wala hazimuhusu kwa namna yoyote. Na kwa bahati nzuri pia hakuna mtu yoyote alieleza kuwa alimuona akiiba fedha hizo popote kati ya watu wote waliokuja mahakamani kutoa ushahidi wa upande wa mashtaka. Na hata walipokuja mahakamani hapa, Mheshimiwa Hakimu, hawakuwahi kusema mashahidi wote hawa 11 wa upande wa mashtaka. Hakuna hata shahidi aliyesema kwamba aliniona mimi nikiwa naiba hizo fedha milioni 2,769,000 siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Waliofika wote hapa mashahidi wanasema kwamba fedha ziliibiwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hiyo nahisi walileta mashahidi ambao ni irrelevant na mashtaka yangu, na hata kwenye hizo bunduki sihusiki. Wakili Mahuna akamuuliza, kwani mashahidi walieleza mahakama hapa kwamba hiyo tarehe 9 vitu gani viliibiwa dukani? Sabaya akajibu, mashahidi walisema kwamba waligundua wizi wa mashine na nyaraka nyingine tarehe 12 ndipo walipogundua kuna wizi huo wa fedha. Kwa hiyo hawakueleza mahakama kwamba tarehe 9 kuna fedha ziliibiwa, ila walisema tarehe 12 ndo waligundua kuna upotevu wa wizi wa fedha hizo. Ikawa imefika saa 8:30 mchana. Wakili Mahuna akamwambia, Mohamed Saadi anatajwa kwenye hayo mashtaka, ameeleza aliibiwa vitu, je, wewe unamfahamu? Sabaya akajibu, hapana, simfahamu. Wakili Mahuna akamuuliza, ulikuwepo wewe wakati hapa mashahidi wote 11 wakiwa wanatoa ushahidi hapa mahakamani, sasa inakuwaje wewe usimfahamu huyo Mohamed Saad? Sabaya akajibu, hata mimi nashangaa Mheshimiwa Hakimu, kwenye charge sheet anadaiwa kuibiwa ni Mohamed Saad, lakini aliyekuja kutoa ushahidi hapa mahakamani akilalamikia kuibiwa fedha hizo anafahamika kwa jina la Mohamed Saad Ajrin, na Mohamed Saad Ajrini alisema kwamba hajui kama hizo fedha ni za kwake na ndio maana hajaenda kuripoti popote hadi leo hii. Watakuwa wamemleta mtu mwingine tofauti na huyo. Kwa kuwa pia ulisikiliza mashahidi 11, ni lini shahidi yeyote aliyeleta uthibitisho kwamba hizo mali za Mohamed Saadi ni wewe uliyeiba? Wakili Mahuna alimuuliza Sabaya. Sabaya akajibu, hakuna shahidi yoyote, badala yake walifanikiwa kuleta ushahidi ukionyesha leseni ya duka ambalo lipo mtaa mwingine na tini namba pia ya duka ambalo pia inaonyesha lipo mtaa mwingine, zikiwa na majina ya Mohamed Saad Ajirini, na zililetwa hapa na shahidi namba 11 ambaye ni askari polisi wa upelelezi Corporal James. Sabaya alieleza mahakama pia kuwa hawafahamu Salim Hassani na Ali Shabani na hawakuwahi kuwaona na hawakuja mahakamani kuthibitisha kama walipigwa, na kwa kuwa hawakuja kuthibitisha hilo, basi hata kutishiwa bunduki watakuwa hawajatishiwa. Sabaya alipoulizwa kuhusiana na Numan na Ajirini alisema kwamba hata majina yao kutamka amejifunzia hapo mahakamani kwenye ushahidi walipokuja kueleza ushahidi mahakamani, na kwamba katika ushahidi huo waliotoa mahakamani hakuna sehemu yoyote walipoeleza kwamba walinyang'anywa fedha. Kwa hiyo ushahidi wao una defend charge sheet na hawajasema popote kama walitishwa. Sabaya alieleza mahakama, Numan ambaye alikuwa ni shahidi wa pili wa mashtaka alithibitisha kwamba pesa hizo aliona zimeibiwa tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021, na hakusema kama siku hiyo aliona mtu kama mimi popote pale dukani, na alithibitisha mahakamani kwamba kuanzia siku ya tukio yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa na funguo hizo hadi hiyo tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Na hili la kupigwa likoje? Wakili Mahuna alimuuliza. Kama nilivyosema, narudia tena Mheshimiwa Hakimu, wale watu hawakupigwa na mimi wala mtu yoyote anayehusika na mimi. Kuthibitisha, Numan na Ajirini walipokuja hapa mahakamani kutoa ushahidi walisema walipigwa, na Numan peke yake ambaye ni shahidi wa pili alisema alipofika polisi alipewa PF3, na Ajirini ambaye ni shahidi wa nne alieleza kwamba yeye hakuona umuhimu wa kuchukua PF3 pale polisi. Lakini Mheshimiwa Hakimu, ipo kwenye rekodi zako hapa, OCCID Gwakisa ambaye ni afisa upelelezi wa wilaya ya Arusha aliambia mahakama kwamba aliwapatia PF3 wote wawili. Mashaka matupu hapo Mheshimiwa Hakimu, tofauti na shahidi Ajirini ambaye ni shahidi wa nne alivyosema, na hawakuzileta hapa hizo PF3 mahakamani. Hakimu afisa wa polisi pia anaeleza kwamba alipotoa PF3 aliamua kuwachukua watuhumiwa na kuwapeleka nyumbani, kitu ambacho kinashangaza. Yani mtu alipewa PF3 anasindikizwa na polisi hadi nyumbani.
Vipi kuhusu kumpiga Bakari Msangi? Wakili Mahuna alimuuliza Sabaya. Sabaya akaeleza kwamba hakumpiga Bakari Msangi siku hiyo na hakumuona, na angemuona siku hiyo, siku ya tukio ya tarehe 9 mwezi wa pili, basi angemfahamu. Sijui ni kwa nini alisema uongo hapa mahakamani, Mheshimiwa Hakimu. Ushahidi wake ulijaa uongo na giriba za kisiasa. Yeye anaweza kueleza ni kwa nini aliamua kudanganya. Wakili Mahuna akamuuliza, unamfahamuje Bakari Msangi? Sabaya akajibu, tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2016 tuligombea naye wenyekiti wa vijana mkoa wa Arusha wa Chama cha Mapinduzi, nikamshinda yeye pamoja na wenzake. Baada ya kumshinda yeye nilimteua kuwa mjumbe wa baraza la vijana mkoa wa Arusha. Baada ya kumteua Bakari Msangi kuwa mjumbe wa baraza la vijana la mkoa wa Arusha, kuna kundi ambalo lilikuwa lina tamaa na mali za chama. Kukatokea mvutano mkubwa kati ya mimi na kundi hilo ambalo liliungana na Bakari Msangi. Ugomvi huo ulitatuliwa na Mheshimiwa Rais mwaka 2017. Kipindi hicho alikuwa ni Rais Daktari John Pombe Magufuli, na alituma timu maalum ikiongozwa na Dr. Ali Kakurwa Bashiru. Baada ya kuja kwa timu ya Dr. Bashiru, Sabaya alieleza mahakama kwamba mgogoro huo ulibainika na yeye akaonekana hana makosa, na kulikuwa kuna kesi ambayo anadai ilitokana na mgogoro huo ambayo baada ya kuja kwa timu hiyo ilifutwa na mwendesha mashtaka wa serikali. Ilipotimu saa 8 na dakika 16, hakimu mwandamizi anayesikiliza shauri hili ambaye ni Odila Omoro akatoa muda wa mapumziko wa lisali moja kabla ya kuendelea na kesi hii ambapo Lengai Ole Sabaya ataendelea kujitetea.
Lengai Ole Sabaya alitoa ushahidi wake kwa muda wa siku 3. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Siku ya pili akamaliza ushahidi wake, siku ya tatu akaanza kuulizwa maswali. Kwa hiyo endelea kufuatilia kwenye recap hii, yapi ambayo aliyaongea. Kwa pia katika kuwekwa kwake huru, miongoni mwa vitu ambavyo vimesababishwa awekwe huru ni baadhi ya hoja au ushahidi ambao aliutoa akijitetea katika hizi nyakati zote, kwa maana ya siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Usikose sehemu ya pili ya namna ambavyo Lengai Ole Sabaya alijitetea. Kwaheri.